Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, leo ni siku nzuri. Tuko mazingira ya palace ya rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu, Bwana Abbé Mahele Kinwa. Tunakuja kuzungumza naye mawili matatu na kumpa pole kwa kile kilichotokea kwenye fainali ya Coeur de Lion na ID Espoir. Majanga ndo uongozi, na tuzungumze naye kuhusiana na hili sakata la watoto wadogo kupigwa fainali siku ya tarehe 3. Atatuambia kwa marefu zaidi na kutuambia sakata la uchaguzi ambao ndo liko mezani linawaka, yaani linachemka mpaka basi. So kupitia yeye na kupitia Abedi TV, wana Abedi wengi wataenda kupata mengi na kujua ni nini kitakachoendeleza, ni nini ambacho kitakwenda kusemeka hapa. Bwana we, usikae mbali na channel yetu bwana. Hii ni channel ya kila mtu, jicho la nyumbani. Sauti sana maziwa mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko Sadma Maisha, ndio yuko na mimi leo. Aliniambia bwana, acha mimi nije ili nikushikie usukani hapo, usihangaike hangaike. Bwana kiongozi, habari ya leo?
Salama.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu, bado tunapumua.
Aisee, pole sana.
Asante.
Sakata bwana ya fainali mpaka watu walishangaa, wanasoka wakereketwa walizungumza mengi sana kuhusiana na kile kilichotokea kule. So kwa kifupi tu, wanamemba aidha wanaspoti aidha wapenda mpira kupitia Abedi TV wanaweza wakataka kujua nini ilitokea zaidi sana kwenye fainali hiyo, kulikuwa makosa gani na mpaka watu wakafikia kuja kumgusa rais wa chama kumwili. Sasa unagusa rais wa nchi. Watu kama wale natakiwa wawekwe mahabusu, na sijajua wewe ulipangilia nini na ulisema nini. Hebu tuambie kwanza kuhusiana na hiyo sakata ya watu wa Coeur de Lion kufanya hivyo, shida ni nini zaidi?
Fainali ya Shabani Cup uwanja wa zone ya 14 kati ya Espoir ID na Coeur de Lion.
Ndio.
Kweli mchezo ulienda vizuri.
Ndio.
Na mwamuzi au waamuzi walikuwa vizuri.
Safi sana.
Lakini miemuko tu, na inawezekana walipanga jambo kutoka nyumbani. Wakaja wakatafuta waamuzi, waamuzi wakakimbia, lakini baadaye wakasema rais wao wa chama yuko hapa. Kwa nini tusimwandame huyo? Na kweli wakaja kajaribu kukimbia kupanda kwenye pikipiki, lakini mambo akatufikia.
Mvua ilikuwa inanyesha siku ile.
Mvua ya miti, kokoto, mawe, yani kweli yalitiririka. Na aliyebahatika kwenye jicho basi ndio hivyo tena, hadi sasa jicho halijakaa vizuri. Ni kweli waligusa rais wa chama, na swala hili liko kwenye ngazi za juu za bodi ya michezo. Na kweli kama jana Dizoni tulikuwa na wewe hapa, akajaribu kusema kwamba wanataka waandike barua ya kuifuta timu mazima, sio kwamba kuifungia. Lakini kamshauri hapana, kabla ya kufuta kwanza walipe vyote vilivyoharibika. Ni mali ya jamii ya wakimbizi, si mali ya Kinwa au ya mtu mmoja, hapana. Kwa hiyo tunategemea kwamba uongozi wao utaitwa kwa bodi ili walipe kwanza vitendea kazi vilivyoharibika vya jamii ya wakimbizi na barua itolewe ili wale timu hiyo ifutwe. Lakini pia watuhumiwa wanajulikana ni idadi ya watu 8. Walikuja nyumbani kwamba kuomba msamaha, lakini nikawaambia mimi mwenyewe siwezi kuongea lolote, nina familia na wajomba. Basi wakaja wakaongea mawili matatu, lakini wakatoa ahadi kwamba Jumamosi ya tarehe 2 tutakuwa wageni kuja kuongea ili tuweke mambo sawa, lakini wajomba na familia wakawasubiri hawajaja. Kwa hiyo ikaonekana familia ikasema tupite kwanza kwenye uchaguzi, baada ya hapo maamuzi mengine yachukuliwe.
Tupite kwanza kwenye uchaguzi. Si pole sana. Naona mpaka sasa jicho halijakaa sawa
kabisa kabisa.
Kwenye hiyo kesi aiza taharuki ile iliyotokea kwenye fainali ya Shabani Cup, wewe ulijifunza nini katika uongozi wako na uliona kama ni kitu gani kinasababisha sana aiza kilisababisha mpaka wale watu wakafikia kukugusa kwenye mwili na wakati sio haki na sio sheria?
Kwanza ni aibu kwa mpira wa kambi.
Ndio.
Kwa Kwa sababu ulimwenguni kabisa rais wa chama kuguswa na kilabu au mashabiki wa kilabu ni kosa kubwa. Lakini pili, niseme tu kwamba ni wao walikuja, walitoka nyumbani na matokeo na miemuko kwamba fainali ya hapo nyuma tulipoteza, lakini fainali hii lazima tufanye nini? Tuchukue. Na hicho ndo kilisababisha sana hizo vurugu, kwamba haitowezekana kipindi hichi tupokonywe tena kikombe na timu nyingine kwa hali zozote zile, bora vurugu itokee. Ni kitu wametoka nacho nyumbani tu, niseme hicho. Lakini kuangalia mabaya kwenye ligi ya Shabani Cup hamna, yaani ligi imeenda vizuri, imeanza vizuri, kutamatika vizuri, lakini changamoto tutoe sasa zawadi, ndo shida ikatokea. Yes, ni miemuko ya wadau, miemuko ya mashabiki, na tukikubali matokeo mpira wetu hapo utaenda vizuri.
Miemuko ya wadau na miemuko ya mashabiki hawakubali matokeo uwanjani, wanafikiria matokeo ya mpira inatoka nyumbani. Matokeo ya mpira inapatikana uwanjani. Ukishindwa kuitafuta uwanjani, basi vumilia, nenda utengeneze timu, baadaye utauliza wachezaji wako na benchi la ufundi kwa nini hatupate matokeo, lakini usiguse viongozi ambao wanasimamia mpira. Ndio mpira unavyosema hivyo. Sawa, baada ya hapo sheria inatuambiaje? Tuachane kwa na mazingira ya kufutwa kwa timu aidha kufungiwa kwa timu. Sheria tu ya soka inasemaje kuhusiana na hiyo tukio?
Sheria ya soka kumgusa rais wa chama kikanuni hapa kambini hatujaliweka.
Okay.
Lakini timu kumgusa rais wa chama kiuhalisia, kiongozi kabisa, lazima iadhibiwe angalau miaka 3 kupandisha.
Inafungiwa.
Inafungiwa, Sio kufutwa.
sio kufutwa. Oh. Lakini kuna urahisi sana wa timu kufutwa kwenye mashindano, aidha kukuwa kwenye idadi tu ya matimu sehemu yoyote ile.
Ndio, ilishawahi kutokea sehemu nyingi ulimwenguni.
Timu inafutwa kabisa.
Kuna timu zilifutwa kabisa, kufutwa. Na kuna timu zinafungiwa kabisa. Mfano hapa Algeria, nafikiria Algeria. Siku hizi ngapi tu wamemshambulia mwamuzi na wakaunguza gari ya timu pinzani. Wamefungiwa miaka 3 timu hiyo na wametozwa faini ya hatari. Niseme ya hatari
ambayo itawashinda
hata kulipa. Ina maana kwenye michezo wasikudanganye kwamba timu haiwezi kufutwa, timu haiwezi kufungiwa. Vyote vinawezekana popote ulimwenguni. Sio kwamba imefanya makosa tu inatozwa faini inaendelea. Ina maana hiyo sio kosa. Kuna na makosa mengine lazima ifuate kabisa adhabu kama na hizo.
Sawa, nafikiria wengi wanakusikia na wanaelewa. Watu walikuwa wataka wajue kabisa kuhusiana na hilo, mpaka rais wa chama anaguswa bwana. Wengi sisi kama wanasoka tuliingiliwa na ubaridi ndani ya mili yetu, sababu hatujawahi kusikia na haijawahi kutokea. Watu wanapambana huko huko maofisini, lakini sio kama hivyo, ni masuala ya aibu. Sawa, pole sana, najua Mwenyezi Mungu atakusaidia, ijapokuwa jicho bado linaendelea kuwa na shida, halijafikia nafasi yake, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu taenda kufikia. Najua wadau wengi wanakuombea.
Ndio.
Sakata ya fainali watoto wadogo cup ambayo ilikuwa natarajiwa kipindi ligi inaanza, watu tulikuwa tunazungumzia fainali, kalenda ya kwanza ilitoka itachezwa tarehe 20.
Ndio.
Baadaye ikaja mabadiliko tarehe 27.
Ndio.
Hapa katikati kuliingia msukosuko kwenye ligi ya watoto wadogo cup, barua zilikuwa nyingi, tukashindwa kuelewa shida ni nini.
Ndio.
Fainali tena ikabadilishwa ikaonekana icheze tarehe 3 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni Jumapili. Yaani kama ni mara tatu ndio imetokea hivyo. Baadaye katika zile barua kuna malalamiko ambayo yalitoka upande wa wadhamini. Mimi siwezi nikasema bodi ya wadhamini, hapana, ni wadhamini tu.
Ndio.
Hiyo kauli ya kutumia bodi ya wadhamini kisoka mimi kwangu haipo.
Haipo kabisa.
Wadhamini walikuja na malalamiko kwamba shirikisho imekeuka mikataba na makubaliano ambayo mlikubaliana kabla ya ligi. Na kwa kupita pita kuna mdau ambao alituma kwenye kundi yale makubaliano na nusu ya video yenu mko kwenye ofisi na kile mlichozungumza. Lakini mimi niliyesoma Niliona kwamba yale makubaliano yalikuja kwa sababu ya Champions League, hatua ambao walikuwa wanataka ya Champions League. Sijue kama watu wengine walielewa hivyo, kwa sababu ile barua niliisoma yote. Hebu tuambie kuna nini kabla ya ligi kuanza? Kuna makubaliano yoyote ile tofauti na kile tulichokiona kwenye mitandao ambao nyinyi kama shirikisho na wadhamini mliingia?
Ni kweli kabisa. Tukienda nyuma kidogo, tangu nichukua hatamu hii ya kuwa rais wa chama kambini, ni ligi mbili pekee zimechezwa daraja la kwanza hazina mdhamini.
Ndio
Ligi mbili pekee, Afren Cup na Nyarugusu Cup.
nakumbuka. Cup. Okay, nakumbuka.
Lakini ligi zingine zote zilikuwa na wadhamini.
Na hii ni ligi yako ya ngapi? Daraja la kwanza.
Daraja la kwanza hii inaweza kuwa ya 12 au 13 ikiwa nikizihesabu.
Daraja la kwanza.
Daraja la kwanza
ndani ya miaka 5.
Miaka hii mitatu minne hapa.
Minne, okay. Haya, ngoja tutaenda hapo hapo kiongozi. Hivi kiidadi kabisa mahesabu ya ligi daraja la kwanza, la pili na la tatu tunaacha na tunaingiza na ila nne kwa sababu ndo lilianza sijue tu msimu huu. Idadi yote si utakuwa uko nayo kwa sababu wadau wanaweza wakataka kujua
idadi. Daftari yangu labda niangalie kwenye daftari, lakini inaweza kunichanganya nisiongee kitu, labda niongee kitu cha uhakika.
Okay.
Lakini ni ligi za kutosha kwa daraja zote na wanawake pia.
Twende hapo hapo.
Kwa hiyo mdhamini watoto wadogo si kwamba ni mara yao ya kwanza, hii ni raundi ya pili kwa watoto wadogo. Raundi ya kwanza walikuwa wana kabisa hiyo bodi wanayoiita bodi ya wadhamini. Ilikuwa tu ni wadhamini, wakadhaminia, wakatupa shirikisho, shirikisho tukaendesha na ligi ikaisha kwa amani kabisa vizuri bila tatizo. Lakini walipokuja kwa mfumo huu wa ligi hii ya watoto wadogo kwamba itachezwa kwa mfumo wa Champions League home and away, tukakubali kwanza tumpokee mdhamini. Tukapokea mdhamini. Tulipompokea tukasema hapana, sisi tuna walengwa wetu vilabu. Wacha tufanye kikao na vilabu. Tukaita vilabu, jamani, kuna mdhamini watoto wadogo amekubali atachezesha ligi kwa mfumo wa Champions League. Vilabu mara ya kwanza wakasikia, tukaweka ada ya usajili kwenye ligi, lakini siku tulipokutana kupiga draw, vilabu vikasema hapana, sisi hatutacheza mfumo wa Champions League. Tutacheza mfumo wetu wa kawaida kama National Cup, kama World Cup, ndio mfumo tutaenda nao.
Kweli.
Na watoto wadogo wakataka kukataa huu mfumo wa vilabu. Lakini wakasema sisi shirikisho tunaendeshwa na vilabu. Lakini mimi niliwajibu kwamba hao ndo wenye ligi zao. Chama hakiwezi fanya chochote bila kumshirikisha kilabu. Mdhamini hata ulete nini, lazima chama kiite vilabu. Mdhamini ameleta hiki hiki hiki, anachokitaka mdhamini ni hiki ni hiki. Vilabu nao vinaongea na sisi tunataka hiki hiki hiki, tunakiweka sawa, mambo yanaenda. Na kweli kwenye vikao vyetu Mungu saidia, Igwene Media, Kasako Media zilikuwepo kila kikao, hata Abedi Tv
Hata Abedi Tv, ile kikao ya draw
ilikuwepo. Na maana tulivyoviongea vyote vipo kwenye mtandao. Ikiwa kuliambiwa $500 wa kwanza, admin wa Sport Nyarugusu ana data, wa habari za sport ana data, shirikisho wana data, yeye mdhamini ana data, vilabu wengi huku wenye viti huku wana data. Lakini siku hiyo hatukuona mkataba. Hatujaona mkataba wa wadhamini, kwa sababu ungekuwa mkataba unalenga chama, ungelenga na nani? Na vilabu husika. Lakini ikiwa kuna mkataba unalenga chama na mdhamini, havihusiani na nani?
Na klabu.
Na klabu.
Ndio.
Kwa hiyo hichi hakiwezi sababisha mdhamini asimalizie ligi. Hivi malengo ya ligi ni nini?
Kuisha.
Ni kuisha. Na tumefika hatua ya mshindi wa tatu na fainali. Hivi mkataba wako tumekosea wapi? Na sisi tumefikisha ligi mwisho.
Wanadai kwenye ile mkataba mliokubaliana ni kwamba kukitokea kesi ya timu mbili, hizo timu haziruhusiwi kuendelea na mashindano.
Okay, acha nifafanue sasa. Hivi mdhamini ndo ana kanuni za ligi au chama ndo kina kanuni za ligi?
Chama ndo ina kanuni ya ligi na chama ndo
anayeamua masuala ya kesi au ya lalamiko, rufaa ni mdhamini, ni shirikisho?
Ni shirikisho.
Sasa kipindi walikuja, hii ndo story sasa. Tumeshakubaliana, vilabu vikaenda, tukapiga draw, ratiba zikatoka, michezo ikaanza, wao wakaleta mkataba wanaosema, wakatukuta ofisini, tukapitia, kwambia sawa, tumeona, kwa hiyo nyinyi nendeni, si tunabaki kama chama, tuchakachue mazuri yako wapi na mabaya tuyaondoe. Hii ndio ukweli kabisa. Sasa wao wakaondoka, si tukabaki kama chama. Kasema hili la kuchangia maamuzi hapana, sio kazi yao, sio kazi ya mdhamini, ni ya chama. Hii ya kwamba ripoti ya kamisa hii unaenda kwa wadhamini ili walipo, hilo hapana. Timu mbili kuondolewa kwenye mashindano, hii sheria wameileta wapi wao? Sisi ndo tuna sheria zetu za vurugu na nini na nini, ili hapana. Sasa mambo mengine aha, sawa. Tukawasubiri sasa wao waje ili tuwaambie. Walienda wakakaa kimya, tukaendelea na mashindano. Lakini kipindi tukawaambia bwana, waamuzi wanaanza sumbua. Makubaliano yetu na waamuzi hapa kambini ni kwamba kabla ya ligi wapewe pesa zao. Kwa hiyo tunaomba zile pesa za protocol za ulinzi na waamuzi, lakini na shirikisho pia, kwa sababu watoto wadogo wa mwanzoni na raundi ya kwanza shirikisho haikupata zile 300,000 baada ya ligi, na maana tulimaliza ligi yenu hatukupewa sabuni kama shirikisho. Kwa hiyo tunaomba na hizo pesa kwenye ligi hii tupewe kabla. Wakaleta hizo pesa kwenye ofisi. Marefarees nikawaita, protocol nikawaita,
Waite kule.
Ulinzi na usalama mimi ndo nilibaki nazo, lakini pia zile za shirikisho nikachukua nikampa mwenyekiti makamu. Siku hiyo sisi tukasaini document ya kwamba tumepokea pesa kutoka kwa wadhamini.
Ilikuwa ni document ya kupokea.
Kupokea pesa kutoka kwa wadhamini. Tunavifanya hata kwa Kasako. Kasako huyu Kasa au Kape. Hatujawahi kushiriki naye hata kikao kimoja cha maamuzi. Hatujawahi kufanya chochote wala yeye atuambie fanyeni hivi, hapana. Lakini kupokea pesa Kasako lazima tujaze, kuna vitu yeye anaandaa, tunavijaza, tunavisoma, tunajaza. Tumepokea mzigo. Na ndivyo alivyokuja yeye kama mdhamini. Ni lazima sisi tumkubalie, tusaini kwamba tumepokea pesa. Tena kwa idadi maalum, tena vizuri, picha zikapigwa. Sio kwamba tumefanya usiku, ilikuwa ni mchana na TV walikuwa na simu pale wakirekodi yale matukio. Sasa turudi nyuma sasa, mkataba ulieleza nini? Waje sasa shida, kwa nini fainali isichezwe na kwa nini zawadi zitolewe kwa washindi? Kwenye mkataba kuna kipengele kipi kinachokataza fainali isichezwe na zawadi zisitolewe? Ikiwa sisi shirikisho tulikiuka moja ya kipengele, basi wakilete mtandaoni tukione kuhusu mkataba.
Malalamiko wanadai kwamba voice uliyotuma kwenye makundi ya kudai wewe hamna mkataba nao, wakati wenyewe wanajua kwamba kuna mkataba.
Sina mkataba na watoto wadogo. Tumekubaliana kuanzisha ligi kama watu wengine wote tunavyokubaliana. Hivi tuulize watoto wadogo raundi ya kwanza walifanya mkataba na nani? Tulikubaliana na vilabu na mdhamini na shirikisho kwamba tuchezeshe ligi. Tukaanza na ligi. Sasa mkataba wao ulikuja kuingilia masuala ya chama. Mkataba umekuja kuingilia masuala ya chama, sio masuala yao. Wacha chama kifanye majukumu yake, mdhamini fanya majukumu yako, kilabu fanya majukumu yake. Na tayari vilabu vimefanya majukumu yake, chama kimefanya majukumu ya, imebaki yeye mdhamini sasa kutekeleza majukumu yake ya mwisho, tukamilishe ligi. Tangazaji ndio hicho, tunataka tuweke sawa hicho kwamba mdhamini haje alete zawadi za timu. Hizi ni pesa, sio kwamba ni pesa za shirikisho, ni pesa za Kinua, ni pesa za washindi. Wamefanya gharama zao, lazima walipwe jasho lao. Na ikiwa watafanya hivyo, na maana sheria zitafuata.
Hebu subiri mwenyekiti, kuna vikao ambavyo mmefanya fanya hapa.
Ndio.
Kuna kikao kilimkutanisha mjumbe wa bodi, nyinyi shirikisho na Wenyewe wadhamini wa ligi ya watoto wadogo Cup. Lakini katika kikao hicho baada ya kufuatilia wamedai kwamba wewe upande mtandaoni uombe msamaha ili mambo mengine yaendelee. Wenyewe wako na utayari wa kuchezesha ligi nani fainali na ligi ifike mwisho endapo utapanda kwenye mtandao kama tulivyokuwa tunasikia. Lakini mpaka sasa sijajua hiyo ni kweli ama vipi. Na je, umeshapanda kwenye mtandao?
Ni kweli kikao cha kwanza walifanya kwenye ofisi ya zone ya pili na dezone wa michezo. Nikapewa mrejesho, nilikuwa sipo kwa tatizo hili ninalo mnalofahamu.
Ndio.
Nikapewa mrejesho na Kaskile kwamba imesemekana kwamba upande sio kwamba kwa njia ya kuomba msamaha, wewe panda, kuna mambo utaongea, lakini usiseme kwamba nimepanda kwa sababu msamaha. Nikawaambia hivi, hapana, siwezi panda kwa hicho. Mimi niko sahihi ninachokiongea, sitafanya kitu ambacho sikufanya. Akili zangu siku ile zilikuwa timamu za kuenea, na leo mpaka hivi akili zangu ziko. Mimi huwa situmie pombe wala chochote kile, niko vizuri. Nilichokifanya ukumbini Youth Center, nilipofanya kwenye ofisi yangu na wadhamini, mimi nakifahamu vizuri. Na ikiwa walipitisha huu mkataba wanaosema nilisaini, maana ni wa utapeli, walipitisha kiutapeli, kwa sababu sisi kuna mambo tuliyaondoa kama chama, hiki hatutaki, hiki hatutaki. Kwa nini wavilete vile vile na waje wapitishe kwamba sisi tusaini?
Mwenyekiti, mlivyoyaondoa nyinyi kama chama, mliwashirikisha na wenyewe?
Ndio.
Mkakubaliana pande zote mbili?
Tuliwashirikisha, hiki akiwafanani, hiki akiwafanani, hiki akiwafanani, hiki ni majukumu ya chama, sio wewe mdhamini.
Mlikubaliana pande zote mbili.
Yaani vizuri sana. Ndio maana nasema kwamba hawawezi kunishurutisha wao mimi niombe msamaha kwa kitu bado sijakifanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi niombe wao wafanye majukumu. Majukumu ya mdhamini ni kutoa zawadi kwa walengwa, kwa wahusika.
Basi.
Kuja kufanya. Wewe angalia ligi mzima wamenunua vitu viwili tu, pea mbili za jezi kama Doto alivyonunua.
Doto Cup daraja
La nne. Hizi pea mbili, pisi 8 na wenyewe ndio walinunua. Hakuna kingine. Lakini shirikisho tunapambana kwa hali na mali ili ligi iende wapi? Fike mwisho. Kwa hiyo mimi niombe kwa wadhamini kwamba kisiwe kigezo kwamba mkataba niombe msamaha ndo tunakuja kumalizia. Hapana. Inawezekana hawajajipanga kifedha. Inawezekana hawajajipanga kifedha. Ndio maana wameomba tarehe 17. Na shirikisho imewakubalia kwamba pale watakapopigia hiyo fainali yao, watakapojipanga wameshakuwa vizuri, waje wapige nini fainali yao.
Lakini kibali ambayo ulipewa kwa ajili ya ligi
Tayari kimeshaisha. Hapa hivi ni favor. Tumeshaomba favor pale, tumeomba kwamba waturuhusu vitu vingine viendelee, lakini siku hiyo vinasimama hivi, tupitishe fainali, mambo mengine yafuate.
Okay.
Yes.
Katika uongozi wako ni wadhamini gani ambao wamekupa ugumu kuendesha ligi yao?
Hao ni wa kwanza.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo ni wa kwanza. Hakujawa mdhamini yeyote yule wa vikao vikao kwenye ofisi yangu. Yeye akishaleta na dhamini vitu ndio hivyo hapa napewa kama shirikisho, tunaenda na ligi inaisha tu vizuri.
Okay.
Na watambue kwamba mpira wa kambini changamoto hazitoisha. Mpira wa kambini kwanza washukuru Mungu wao. Wanasema barua barua barua, pamoja na barua, lakini ligi imefika mwisho.
Ndio.
Kumbuka ya King Villa TV piga mwaka.
ilienda Miezi 11.
Yaani inastopishwa kwanza miezi miwili, mwezi sijui nini, lakini mwishoni nikasema hapana, hivi tukiishia njiani sasa nyingine ligi itaanzaje? Hapana, wacha tupambane. Tukapambana. Ili ndio ligi ilienda kimakosa sana kuzidi ligi zote hapa kambini.
Na ndo ligi ambayo inakuwa historia kwenye vichwa vyetu.
Yes, Watu wote.
wanasoka wengi.
Lakini hizi za Kasako hapa zinaenda vizuri kwa sababu Kasako yeye akituma mzigo unafika kwa wahusika wake wakina Zedon. Wanapigia shirikisho, njoo kwenye ofisi za Kasako, njoo uchukue.
Wenyewe walikuwa waende ofisini kwako.
Wao wanapiga. Mimi naenda pale, chukua mzigo, ndo huu hapa, ndo huu hapa, ndo huu hapa, ndo huu hapa. Lakini kuna mizigo mingine wao wananiletea pesa. Wewe ndo mzoefu bana. Uliomba mipira minne, uliomba sijui nini, uliomba sijui nini, kadi nini, hela hizi hapa.
Ndio hizi, nunua hivyo vitu.
Tumpe maua yake.
Yani iko vizuri kabisa. Lakini hawa sasa wao wanakufuatilia, ina maana umenunua nini na chupi, ina maana wajue imenunuliwa ngapi. Ina maana ni utofauti sana. Ina maana mdhamini hatuwezi tamani wadhamini wa design kama na hii. Yani wanasumbua na wanazalilisha mtu kwenye uongozi, ni yale ya kuchafua mtu, kwa sababu mkataba huu, mkataba hivi, watu wangewauliza mkataba ulikuwa umelenga nini na ligi imefika mwisho, kuna makubaliano gani kati ya mdhamini na shirikisho?
Abedi TV, jicho la nyumbani.